Karibu Latona Hotel.
Naitwa Mariam Gabriel. Kuelekea siku hii ya wanawake duniani ambayo tunaiadhimisha kila mwaka wanawake wote duniani, napenda tu kuwakumbusha wanawake wenzangu juu ya kutambua nafasi ya mwanamke katika familia, katika jamii na taifa kwa ujumla. Wanawake ni nguzo ya familia, lakini pia katika ukuaji wa teknolojia, tukitambua kwamba ubunifu na ukuaji wa teknolojia inapaswa kwa namna moja ama nyingine ikawe chachu katika maendeleo na hasa katika changamoto ya kukabiliana na swala zima la unyanyasaji wa kijinsia. Kwa hiyo kama mwanamke natambua kwamba tunapaswa kuitumia vizuri fursa ya ukuaji wa teknolojia kuhakikisha kwamba inatusaidia kwa namna moja ama nyingine katika shughuli zetu za kiuchumi, katika maadili, malezi na maadili kwa vijana wetu, lakini hasa kuhakikisha kwamba inakuwa ni fursa ya kutuletea maendeleo kwa familia zetu. Wanawake kwa ujumla tunajishughulisha na shughuli mbalimbali, lakini pia tuna vikundi mbalimbali ambavyo tumekuwa tukifanya shughuli zetu kwa ushirikiano, na kupitia vikundi hivyo tumepata mikopo imeweza kutusaidia katika kutuinua kiuchumi. Kwa mfano mimi nina kikundi chetu cha wamama kinaitwa kikundi cha Tupendane. Kikundi chetu kina jumla ya wanachama 30 na tumekuwa tukijiwekea akiba, lakini kikubwa zaidi tumepata mikopo kutoka serikalini ambayo imetuwezesha kuanzisha biashara mbalimbali na kukuza kipato chetu. Kwa hiyo mimi ningeweza tu kushauri wanawake wenzangu tuendelee kujikita katika shughuli mbalimbali ambazo zinatusaidia katika kukuza uchumi wetu, lakini pamoja na kutafuta maisha na kuinuka kiuchumi, tukumbuke kwamba nafasi ya mama katika familia, malezi ya watoto na familia zetu kwa ujumla bado ni jukumu letu. Tukitambua hilo, tunaweza tukawa na nafasi nzuri zaidi ya kuendelea kuinuka kiuchumi, lakini pia kuzikuza familia zetu katika maadili yaliyo bora.
Siku hii ya wanawake duniani ni siku ambayo ni siku muhimu sana. Ni siku ambayo tusiitumie vibaya. Ina mafundisho mazuri, na tunachotakiwa kwenye siku hii ya wanawake duniani, hasa sisi wakina mama ambao tuna familia, na wakina mama ndio waziri wa mambo ya ndani, naweza kusema ni waziri. Mfano, mwanamke ana uwezo wa kufanya mambo zaidi ya 7 kwa dakika moja. Kwa hiyo mwanamke ana kipawa, ana kipaji kikubwa sana, na kipaji chetu tumepewa na Mungu mwenyewe. Ninapenda kuwahusia wanawake wenzangu kwa sayansi na teknolojia iliyopo kwa sasa hivi. Kina mama tuna watoto wetu wengi na wanaingia sana kwenye mitandao, hasa hizi simu kubwa na mitandao hii, unakuta watoto wanaingiamo, wanafanya vitu vingi ambavyo kiujumla vinakuwa sio vitu vya kubariki. Hasa unakuta wanajirusha wakiwa mavazi yao ya ajabu ajabu, lakini hata wanakuwa wengine hata wako kwenye, yani wako tu, yani wanafanya vitu ambavyo hata wanaweza kuvaa nguo ambazo hazimpi Mungu utukufu, naweza kusema hivyo, na hata taifa letu. Sasa nilichokuwa nataka kukisema kwa ajili ya mabinti zetu ambao ni watoto wetu, mimi nilikuwa nataka kusema kwamba Mungu na taifa zima linabarikiwa sana kuona binti, mtoto wa kike, unapokuwa unatumia busara sana kutumia mambo haya ya sayansi na teknolojia, yani hizi simu za utandawazi. Ninapenda sana kumshukuru Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu. Rais huyu ni rais mwanamke. Kwa kweli anatutia moyo wanawake kuona kwamba tunaweza, kwa sababu rais huyu amefanya mambo mengi, amejenga mashule, lakini vipo vitu vingi ambavyo rais amevifanya kwetu sisi wanawake, tunabarikiwa na yeye.
Karibu Latona Hotel.